Kwenye Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na tutaendelea mpaka mstari wa 12. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa muombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu wapinga wajikuzao, bali wapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana, naye atawakuza. Ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria. Lakini ukihukumu sheria, huwi mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Na mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. U nani wewe umhukumuye mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, amen. Ameanza kusema tatizo linaanza kwenye nini? Umo katika tamaa zetu. Amin.
Amen.
Ndio matatizo yanaanzia hapo. Haleluya.
Amen.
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 Matatizo yanaanzia wapi? Kwenye tamaa zetu. Najua Mungu, mimi ni mchungaji. Amin.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni mchungaji, namshukuru Mungu ameniita kuwa mchungaji, akanipaka mafuta basi niweze kuchunga. Halafu sasa katika wale ambao nawachunga, ndio namshukuru Mungu na kuchunga na wewe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hata kama ufurahii, lakini ndio mimi nakuchunga. Amina.
Amen.
Ndio mimi mwenyewe nakuchunga. Sawa. Lakini sasa unajua Mungu hajaniita kuchunguza kama wewe uko bora au hauko bora. Haleluya.
Amen.
Sawa mpendwa.
Amen.
Ila Mungu ameniita mimi niwe bora. Haleluya.
Amen.
Kwa kitu ambacho mimi naweza kuhukumu ni kama je, mimi nina kuchunga vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio wajibu wangu. Amen.
Amen.
Lakini kama wewe hauchungiki, hiyo sio wajibu wangu. Mimi nitaendelea kukuchunga. Mimi na wajibu wangu mimi ni kuhakikisha kwamba nakuchunga vizuri. Hata kama wewe hauchungiki vizuri, sasa hiyo sio wajibu wangu. Mungu hajaniita hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sina alisema wewe endelea karibu Mungu alichoniitia mimi. Endelea tu kuchunga. Afu Yesu kule ndo anagawanya kwamba Bwana ulikuwa unachunga, kulikuwa na mbuzi hawa hapa na kondoo hawa. Kwa hiyo sihitaji kuwa bora. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Sina amesema mimi natenda kazi na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama natenda kazi na Mungu, ninyi ndo shamba. Haleluya.
Amen.
Tunafanya kazi na Mungu, tunalima na Mungu, tunamwagilia na Mungu, tunapalilia na Mungu, tunanyeshea na Mungu, tunafanya vyote na Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua ndio raha yenyewe. Haleluya.
Amen.
Kuna raha tu katika kuchunga hivi. Tunafanya kazi na Mungu. Amen.
Amen.
Mambo yakikusumbua sumbua, naomba Bwana hiyo nakuachia wewe. Mimi naendelea na. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna stress kwenye kazi ya uchungaji. Hamna mambo na namwachia tu yeye na. Amen.
Amen.
Kuna jambo linasumbua, napiga magoti namwambia Mungu, hili sasa ndo la kwako. Amen.
Amen.
Kwa sababu yeye alisema hivyo, mtwike yeye fadhaa zenu. Si ndio?
Amen.
Kwa mimi nikiona jambo linasumbua najua hili sio la kwangu.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikiona jambo linasumbua, najua hili sio la kwangu. Yeye ndo alisema kuna ya kwake, yanayonisumbua mimi ya kwake yeye. Haleluya.
Amen.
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 Ndio maana najisikiaga tu vizuri kila siku kuchunga. Kila siku yani najisikiaga tu vizuri. Nasikiaga tu kuna watu wengine wanasikia kuchoka, mimi sijasikiaga kuchoka. Haleluya.
Amen.
Hata mtu kama anasumbua ndo namwangalia ndo sawa sawa. Ndio huyu huyu. Haleluya. Siko pale mimi kujua kama wewe ndo mbuzi au kondoo, sio kazi yangu. Hata Mungu hajawahi kutupatia, hajawahi kutoa maelekezo ya kutambua mbuzi ni yupi na kondoo ni yupi. Bwana asifiwe.
Amen.
Alisema yeye pale mwishoni atakapokuja ndo atachagua. Inawezekana ukajiona kama kondoo siku ukachaguliwa kwa mbuzi. Haleluya.
Amen.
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 Kwanza mbuzi hawachungwagi, si wanachungwa. Na kondoo na wenyewe wanachungwa. Amen.
Amen.
Yeye alisema siku ile ndo atachagua. Hapo akasema wewe ni shamba. Yaani ninyi ni shamba la Mungu. Hapo akasema kwenye ile shamba yeye atakapokuja atatoa ngano alafu na nini? Alisema viache vikue vyote. Kwa hiyo mchungaji hajatumwa kuanza kutenganisha sijui ndio ngano hii ni gugu. Sitofanya kazi ile. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amesema niache vikue vyote. Maanake ni niendelee kuweka mbolea, niendelee kuweka maji, niendelee kuweka vyote kwa ngano na kwa magugu. Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Sijaitwa mimi kuangalia kama umekamilika au hujakamilika. Ungekuwa umekamilika singekuita kukuchunga. Si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe umekamilika katika Kristo. Lakini kama mwenendo wako bado hujakamilika, sio juu yangu mimi. Mimi nitaendelea kuchunga, kukuombea, nitakulisha, kukuonya, nitakuonya, kukemea, nitakukemea. Haleluya.
Amen.
Kukuadabisha, nitakuadabisha. Lakini kuhusiana na kama wewe unakamilika katika mwenendo au la, hiyo sio wajibu wangu. Mimi nafanya yaliyo ya kwako. Amina.
Amen.
Na kila siku namuomba Mungu anisaidie niweze kufanya kwa ubora. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni kufundisha kweli, huwa namuomba Mungu sana. Mungu, naomba unisaidie kweli, niwafundishe watu wako kwa ubora wote ambao unanipatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama nikiomba, huwa namuomba Mungu, naomba Roho Mtakatifu nisaidie, niwaombee hao watu vyote ninavyotaka niwaombee. Haleluya.
Amen.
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 Na kile Mungu ambacho inabidi nifanye, namuomba tu Mungu anisaidie niweze kufanya. Kama sijafanya vyote, lakini naendelea. Inawezekana sijafanya kwako kitu fulani, basi inawezekana kina kiko njiani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana pengine hata bado sija kuchapa na fimbo kwenye eneo fulani, basi iko njiani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Au pengine bado sija kuchochea kukupongeza kwenye eneo fulani, iko njiani, nitakuchochea, nitakupongeza mbele ya safari Mungu atakaponiongoza, lakini sijaitwa hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Lakini hii kitu tulichosoma hapa kiko halisi kabisa kwenye maisha. Mimi mwenyewe nimeona. Amina.
Amen.
Na huwa nachukuaga hiyo ndio kama test yangu. Nikiona ya kwamba ninaona makosa kwa watu wengi, yeye naona huyu, naona amekosea, huyu naona amekosea, najiangalia. Nikiona kwamba naona tu shida zaidi kwenye watu wengi, najuaga kitu kimoja. Unajua ni kitu gani? Unajua ni nini? Amesema Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ni nini? Mimi niko jirani na mwili wangu, niko mbali na Mungu. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama nikiona ni kwamba yani mimi naona tu shida, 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 yani shida shida tu naziona kwa watu, sio? Hata kama ni kweli wanafanya vipi, lakini kama mimi ndio ninachokiona ndicho tu, huwa najuaga hapa shida ni mimi nimewekeza kwenye nini? Kwenye mwili. Ningekuwa nimewekeza kwenye roho, ningejua nini? Mama fulani ni mtakatifu, si ndio? Haleluya. Kwa hata kama kuna kitu hakiko sawa, nitakitenga kile kilicho sawa na mama fulani abaki. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Amesema vizuri kwenye hii sura hapa. Anasoma leo. So tunaangalia hii, lakini sasa leo nikasoma tu, nikarudia tena kusoma hii sura yote. Nikaona kwa kweli vitu vya ajabu sana. Angalia alichosema kwenye ule mstari wa 8. Amesema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu kugeuzwa kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Jidhihirini mbele za Bwana naye atawakuza. Ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au amhukumuye ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria. Lakini ukihukumu sheria, hu mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Unani wewe umhukumuye mtu mwingine? Angalia alichosema. Mstari wa 8 amesema nini? Amesema nini hapo? Naam. Hatujasoma mstari wa 8. Tusome mstari wa 8.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Haleluya. Kwa angalia anasema nini? Nikimkaribia Mungu kitu gani nitaona? Nitaona mama Sara hayuko sawa. Ndio amesema vipi? Amesema nitaona nini? Amesema nitaona nini? Na nitaona nini nikimkaribia? Alafu baada ya pale nini nitakachokiona? Nikimkaribia Mungu naye atanikaribia, alafu mimi nitaona nini? Maana yake ninapomkaribia Mungu zaidi nitayaona mapungufu yangu zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa kadiri ninavyozidi kumkaribia Mungu ndio naona namna mimi ninavyopungua zaidi. Haleluya.
Amen.
Naona vitu vya kuvitoa kwenye maisha yangu zaidi. Haleluya. Kwa kadiri ninavyozidi kumkaribia Mungu ndio nitatambua ya kwamba hivi nia yangu nia yangu ni ipi? Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wanandoa sasa. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu aliyekuita kuangalia kama mwenzi wako anafanya vizuri au anafanya vibaya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unajua mapungufu ya mwenzi wako ni kwa sababu uko mbali na Mungu. Amen.
Amen.
Lakini ukianza kumkaribia Mungu utaanza kuona yale ambayo wewe unapungua kuyatimiza kwa mwenzi wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Na kingine ambacho utakiona ni kwamba nia yako haiko sawa sawa. Umeshakuwa na nia tofauti. Pale alisema vita zinatokea wapi? Katika tamaa zenu. Haleluya.
Amen.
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 Kwa kweli kama unamkaribia Mungu hautataka kuona ya kwamba mlazimishe kila mtu awe baraka kwako. Amen.
Amen.
Hatujaitwa hiyo wito. Amen.
Amen.
Sio wito tulioitwa. Kwamba tumeitwa kwamba watu wote wawe baraka kwetu. Hapana, tumeitwa ni sisi tuwe baraka kwa watu wote. Si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Na amesema tuwe na nia hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Ambaye yeye aliona kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akachagua hali ya utumwa. Kwa sababu nini? Shabaha yake ilikuwa ni wewe na mimi, sio yeye. Haleluya.
Amen.
Fikiria kama kwenye ndoa ukiwa kuna mtu ana nia ya Kristo, hiyo ndoa itakuwaje? Amen. Hiyo ndoa itakuwaje? Awe tu na nia ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwamba mimi kuwa baba sio kitu cha kushikamana nacho, nichukue tu hali ya utumwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Niwe mtumwa. Mimi kuwa mama sio kitu cha kushikamana nacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simaanishi kwamba watoto wasiwatii wazazi wao, lakini sio kazi ya mzazi kudai mtoto amtii. Huo ni unyanyasaji, ni uonezi, umeenda kinyume. Bwana asifiwe. Na utapatwa na shetani. Sawa.
Ukianza kulazimisha mtoto kutii, utapatwa na shetani. Shetani atakushika tu ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi ya kutii ni wajibu wa nani? Wa mtoto, si ndio? Haleluya, amen. Mzazi yeye kazi yake ni nini? Kumlea katika maonyo na adabu ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Kama hajatii, sio umlazimishe kutii, umlee, umfundishe adabu na maonyo ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wewe ukimlazimisha kutii, akatii kwa sababu wewe umemlazimisha, atapata baraka. Utii unapaswa kuwa ni hiari yake ili apate baraka. Amina. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Utii unapaswa kuwa ni hiari yake ili apate baraka. Ukimlazimisha hatopata baraka hiyo, ila inabidi umsaidie aweze kutii. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba sasa, kwa mfano, ukimwambia labda andika, hajaandika, si ameasi, si ndio? Wewe unachotakiwa ni si ameasi, kwa pale anatakiwa kupewa adabu. Bwana asifiwe. Sio alazimishwe kutii. Amina.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Si unaona iko tofauti, si? Si tunataka kama mtu hajatii tumlazimishe kutii, sio tulichoitii. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni mzazi, wewe unachotakiwa hajatii, umsaidie atii. Wakati mwingine ni kwa kumpatia ni nidhamu. Haleluya.
Amen.
Fimbo ya maonyo ili aweze kutii. Sababu ukianza kumlazimishia kutii, unapoanza kumlazimisha kutii utapata hasira. Haleluya.
Amen.
Na ukipata hasira hautaweza kumsaidia. Ndio unakuta wengine mpaka wanaua. So alikuwa anataka alazimishe huyu atii. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unaosikia si mtu ameua, sio kwamba alikuwa amekusudia huko leo mimi naua mtoto wangu. Inakuwa vipi? Hapana, ndani yake alikuwa anataka alazimishe huyu amtii. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho hajaitiwa. Amen.
Amen.
Ndio maana Bwana alisema nini? Ukiamua kufanya hivyo, hawa watu watakata tamaa. Haleluya.
Amen.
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 Wao wanatakiwa wapewe sababu ya kutii. Kama wataasi, basi si Esau alifanya yale maamuzi. Si yeye aliamua kuasi. Utamsaidia nini? Hata Mungu mwenyewe hakumsaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Inaenda katika pande zote. Katika pande zote. Mimi nawafahamu wako watu wengine hapa ambao Mungu amewaita. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa namna fulani hawaitikii wito. Siwezi kuja kukulazimisha, kwa sababu nikikulazimisha uitikie wito, Bwana asifiwe.
Amen.
Nini kitatokea? Hautaweza kufanya kwa Bwana. Amin.
Amen.
Kwa mimi ninachofanya, naendelea kumwombea huyu mtu, naendelea kuombea, naendelea kidogo kupatia na kupatia hiyo, uanze kuona nafasi yako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili utakapoamua kuitikia sasa, pale sasa ndo. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hiki kitu hapa ni cha muhimu sana. Na angalia hata kutoka zamani. Nakumbuka nabii Isaya kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6. Anasema alipokufa mfalme Uzia, yeye alikuwa uweponi mwa Bwana. Si ndio? Kwa hiyo mfalme Uzia alikuwa kwa namna moja au nyingine alikuwa anazuia huyu ndugu asimkaribie Mungu. Muda yote yuko kwa ajili ya kumpendeza mfalme. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Akasema lakini alipomkaribia Bwana, yeye aliona nini? Aliona nini? Aliona mimi ni mchafu, nakaa kati ya watu wachafu. Wakati alipokuwa jirani na Uzia, alikuwa anaona nini? Mimi ni nabii, napata maono ya Bwana. Alipomkaribia Mungu, akaona nini? Mimi ni mchafu, nakaa kati ya watu wachafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Tunamkumbuka hata nani tena?
Petro, nakumbuka Petro walipokuwa wanavua samaki pale, wamekuwa wamechelewa kumaliza, wamemaliza kwa kuchelewa, lakini hawajapata kitu. Yesu akaja akawapatia neno, wakavua samaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku zote ilikuwa wana wakati muda wote ule Yesu yuko pale, Petro hajaona shida yoyote, si ndio? Mpaka amempa ile boti yake afanyie kazi, hajaona shida yoyote. Lakini alipopokea neno akalifanyia kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipolikaribia lile neno akalifanyia kazi, akaanza kuona shida iliyoko kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Kwa hiyo mimi mwenyewe hata wewe kama unaona tatizo ni yaani fulani, tatizo fulani, tatizo, yaani unazidi kuona ubaya huyu mtu ubaya zaidi, ujue kwa namna fulani wewe umeenda mbali na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nimeona wako watu ambao unaweza kumuona yuko hivi, hapo ukianza kumwombea, ukaanza kukaribia kwa Mungu, unaongea na Mungu kuhusiana na huyo mtu, unaanza kushangaa vitu ambavyo huyu mtu anavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwa kama ukianza kuviona vibaya vingi kwa huyo mtu, ni kwa sababu haujamkaribia Mungu sana. Kama mtu ameshaokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Wako watu wengine ambao hawajashughulikia tabia zao. Haleluya.
Amen.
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 Sasa mimi Mungu hajaniita kabisa kushughulikia tabia ya mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ila kushughulikia mwenendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenendo wako nitaushughulikia, lakini tabia yako hiyo ni juu yako. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tabia yako hiyo ni juu yako mwenyewe. Kwa sababu mimi ninachojua ni zile tabia Mungu alizokupa. Haleluya.
Amen.
Tabia yako ya kwanza mimi ninayojua ni upendo. Hiyo ni tabia yako. Sasa kama wewe uitumii hiyo, unatumia nyingine, au utajuana wewe na nani? Na Mungu. Amen.
Amen.
Mimi nitaangalia kama mwenendo wako hauko sawa. Ukiwa na mwenendo usioipasa injili ya Kristo, kama kunahitajika fimbo nitakuchapa kwa sababu ya mwenendo. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mwenendo wako haufai, hapo nitakuja tu. Nitakujia tu kama mwewe. Haleluya.
Amen.
Lakini kuhusiana na sina tabia hiyo, mimi nachojua umeokoka, kile Mungu alichofanya ndio najua vipi. Hata kama ukiwa na mwenendo mbaya, mimi najua wewe ni mtakatifu. Haleluya.
Amen.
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 Kwa mimi nitaendelea kushughulikia kutoka wapi? Mtakatifu, mwenendo wako ni mbaya. Kwa hiyo tutashughulikia huo mwenendo. Kwa lakini issue ya tabia zako utajua mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Hata ningefanyeje, sitaweza kusaidia tabia yako. Amen.
Amen.
Issue ya tabia wewe mwenyewe inabidi uchague. Hata ningelikuchapa, kama hujachagua hauwezi kutoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tayari Mungu si ameshatufanya kuwa watakatifu. Amen.
Amen.
Tayari tumeshakuwa watakatifu. Sasa kama mwenendo wetu tukipekeza ule mwenendo, unaweza ukaharibu tabia njema. Amen.
Amen.
Mwenendo mbaya unaweza ukaharibu tabia njema. Mimi nashughulikia mwenendo ambao unaweza ukaharibu tabia njema Mungu alizokupa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama umejikita kuamua kuharibu tabia zako njema, sina cha kukusaidia. Haleluya.
Amen.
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 Naweza kusaidia vile ambavyo vitapelekea kuharibu tabia njema, naweza. Lakini kama wewe umeamua ya kwamba wewe unataka kuharibu tabia yako njema, kwa mfano, Mungu amesema mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Hata kama wewe labda pengine tuko hivi kila siku, lakini wewe ukitoka kila siku uko labda kwenye unafuatilia mambo mabaya, si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unawaza hiyo tabia mimi nitaweza kuishughulikia? Mimi nitaweza kushughulikia tu mwenendo wako kwamba usiangalie haya mabaya, lakini tabia mbaya uliyoingiza humo kupitia haya siwezi kushughulikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naweza kukusaidia ufanye upya nia yako, ufanye upya nia yako ili yamkini Mungu akupatie kutubu uweze kutoka kwenye hiyo tabia. Haleluya.
Amen.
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 Sisi ni watoto wa Mungu. Kataa kila uongo. Sawa? Haleluya.
Amen.
Kataa kila uongo. Kuna mienendo ambayo ukiiacha itatengeneza tabia, lakini hiyo tabia inaweza ikawa sio tabia yako, ila imetengeneza tabia aidha ya dunia kwako au tabia ya shetani kwako, lakini wewe tabia yako itabaki pale pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa watu wanapoona labda mtu tunamchukua tunamweka kwa shetani, sio kwa sababu tunashambulia tabia yake, ila mwenendo wake. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka mwili uharibiwe, roho ipate kuokolewa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Kwa kweli katika safari hii ambayo tunayo, kila uongo ukatae, lakini kubali kweli, alafu mkaribie Mungu. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukianza kumkaribia Mungu, utaanza kuona yeye atakukaribia na utaanza kuona wapi ambapo wewe uko mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Safari yetu hii haina jicho la kumwangalia mtu mwingine. Sasa tunaangalia na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, lakini sio kuanza kuangalia kwamba yaani yule fulani yule. Hizo sio za kwako. Katika safari hii ya siku 40 wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Labda kama unaona hicho kitu kinaweza kikamsaidia mwingine, kawekeze kwake. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Hiyo ni ya muhimu sana. Na kubali tukuwa na hiyo nidhamu. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Wangapi waliandika jana neno la jana? Walioandika. Inua kama uliandika jana. Amina. Mungu akashusha. Wangapi wenyewe walipokea ujumbe wa jana? Waliupokea kabisa. Maana mimi kwa kweli mmoja na mimi nilipokea. Amen. Sasa nataka wale waliopokea wanatushirikishe. Tuanze na Baba Joshua kule juu. Karibu tushirikishe. Nataka utushirikishe kwanza ulichopokea, usisome kwanza. Kwa wale wanaosoma sitakuita Joshua. Nataka kile ulichokipokea kwanza. Amina.
Amen.
Alafu baadaye ndio nitakuja ile habari ya kusoma. Sasa hizi ni kile ambacho umekipokea ni kiko kwenye maisha yako unacho hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli katika kile ambacho tulijifunza jana, kile ambacho nimepokea ni naweza nisiseme vile ambavyo tumejifunza, lakini ni kuwa na moyo wa Mungu, yaani kujihusisha na maisha ya watu wengine, kwa sababu walikuwa wanasema kwamba baraka ipo katika kutoa na sio kupokea, na sisi wengi tumekuwa tunazoea kwamba nikipata kitu kutoka kwa mtu maana yake nimebarikiwa. Sasa namna ile imepofusha namna yetu ya kuona mambo, na matokeo yake tumeingia katika utumwa ambao umetufanya tuishi maisha ya maskini kama sisi watu binafsi au kama nchi, kwa sababu tunapenda kupokea. Tunapopenda kupokea tunakosa ile baraka ya Mungu, lakini kama tunatoa ndio tunapata baraka ya Mungu. Kwa hiyo niliona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuangalia mimi na kuwa na nafasi gani katika kuwa baraka, yani niwe natoa, yani kuanzia mimi mwenyewe na vitu nilivyo navyo, yani kwa kile nilicho nacho na zaidi ya kile nilicho nacho, lakini kuangalia kwamba mimi nawezaje kuwa baraka kwa watu wengine kwa kutoa, sio kuangalia kuwa na mtazamo wa kupokea kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukapiga makofi kwa ajili ya Mungu. Karibu Baba Chiana utushirikishe ulichopokea.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi jana kitu kikubwa nilichojifunza ni kuhusu ile nguvu ya ufufuo. Nimejua kwamba kutokana na ule ufufuo wa Yesu Kristo hakukuwa na vikwazo vyovyote ambavyo Yesu alishindwa kuvivunja. Kwa hiyo hiyo imesaidia mimi pia kwenye maisha yangu kuona katika kila ninachokifanya, kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu na niko ndani ya Mungu, sina kikwazo sehemu yoyote. Kwa hiyo nitafanya, nitasonga mbele. Kama kuna kikwazo sitahesabia kikwazo, najua tu ni hali ya muda mfupi itapita, lakini nitashinda kwa viwango vya juu. Pia kitu kingine nilijifunza kuhusu utajiri. Tunajua utajiri kwamba ni mali, labda majumba, magari na vitu vingine, lakini nimegundua kwamba utajiri ni vile namna unagusa maisha ya watu, unawasaidia watu, unawavusha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Katika wale waliopokea wale watu sitawachagua waliokuwa wanasoma wale, lakini nitawachagua kamanda karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki. Mimi nilichojifunza ni nguvu ya ufufuo. Ni nguvu ya ufufuo inaanzia pale katika Warumi 10:9 tunaanza kujifunza andiko hilo ambalo linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Na kitu kingine ambacho nimejifunza kwamba huyu Yesu ambaye Mungu alimfufua katika wafu sio yule ambaye watu ambao wako nje ya wokovu ambao wanamkiri Yesu Kristo ambaye kuna watu ambao wanamkiri Yesu Kristo lakini sio yule Yesu Kristo ambaye tunamkiri sisi. Yesu ambaye tunamkiri sisi hayupo tena pale msalabani. Ina maana kwa sababu nguvu Yesu Kristo ambaye tunamkiri sisi kama bado yuko msalabani, ile nguvu ya ufufuo haitendi kazi ndani yetu, kwa sababu huyu Yesu sisi tunayemkiri ni kwamba alikufa na akafufuka, na pale msalabani ilikuwa kazi yake alikuwa anaondoa dhambi. Lakini nguvu ya ufufuo inamsaidia muamini kuwa na mwenendo wa haki, yani mwenendo wa ushindi. Ile nguvu ya ufufuo, kwa sababu alipofufua ina maana alihakikisha amefufua vitu vyote na ametuketisha mkono wa kuume wa Mungu Baba, kama Warumi sura ya 4 na mstari wa 24 unavyothibitisha ile nguvu ya ufufuo, namna Mungu alipomfufua pamoja na sisi. Lakini ukisoma vile vile wa Filipi 2:5 nayo tulisoma, ambayo inasema tuwe na nia ile ile ambayo ilikuwa ndani ya Kristo, ambaye yeye kule kuwa sawa na Mungu hakukuona kuna faida. Lakini tukasoma vile vile katika Wakolosai tukasoma katika Wakolosai 1:12 mpaka 13. Kama sio moja ni sura ya pili pale, lakini 12 mpaka 13, kwamba katika kuamini tulizikwa pamoja naye na tukafufuliwa pamoja naye, na alitutoa katika ule mwenendo wa kale ambao tulikuwa wafu kwa sababu ya yale matendo ambayo tulienenda kutokana na tulipopokea namna ya dunia hii. Mungu awabariki. Kuna mengi sana lakini naomba nishirikishe haya.
Amen. Karibu Mama Joshua tushirikishe kile ambacho ulipokea na kinavyohusika na maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza vitu vingi, lakini ambacho niliondoka nacho kabisa na nikaendelea kubaki nacho kama ninapokuwa naomba ndo naendelea kukaa hapo. Tumejifunza kuhusiana na habari ya nguvu, lakini tukaja tukajifunza kwamba ni kitu kile kile ulichokuwa nacho. Inawezekana ikawa ni familia ile ile au ni kazi ile ile au ni biashara ile ile.
Yaani ukiweka hapo nguvu ya ufufuko haiwezi kubaki vile vile. Akasema kwa mfano Yesu tayari, yaani tukasoma katika ile Mathayo kwamba Mariamu aliambiwa na Yusufu kwamba mtoto mtakaye mzaa ataitwa Yesu kwa sababu yeye atatoka watu na dhambi zao. Sawa kabisa, ilikuwa hivyo. Lakini baada ya ile nguvu ya ufufuko sasa, yaani baada ya Yesu kufanya ile kazi yote, baada ya ile nguvu ya ufufuko, jina lile lile sasa ndo akakirimiwa, sasa ndo linafanya hii nguvu yote ambayo tunaiona. Lakini baada ya ile, kwa hiyo mimi kitu ambacho niliondoka nacho kwamba ni familia yangu hii ambayo niko nayo, nikaamua kuweka nguvu ya ufufuko, haitabaki vile vile, iwe ni huduma yangu hii ambayo nikiweka nguvu ya ufufuko, yaani hiko ndo kikubwa ambacho niliondoka nacho na kikafungua sana macho yangu kwamba hiki nilicho nacho hiki, yaani nikiweka nguvu ya ufufuko haitobaki vile. Na akatufundisha kwamba ni hatuwezi kuzuilika. Kwa hiyo hiyo imezidi kunipatia ujasiri na kujitambua tu niko wapi.
Amen. Hallelujah. Mama mkubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia nilipata vingi kama waliotangulia, lakini nilipata ile nguvu ya ufufuo, jinsi ambavyo kupitia ufufuo imenifanya mimi kuhesabiwa haki. Kwa hiyo sishtakiwi, sina hatia yoyote, nimekubaliwa na Mungu kwamba niendelee kujitambua hivyo. Lakini pia lingine, jinsi ambavyo jina lile lile la Yesu kabla ya kufa Yesu alitumika hiyo miaka 30 na kitu. Alivyozaliwa aliitwa jina Yesu, lakini lilikuwa ni jina Yesu, lakini lilikuwa na nguvu ya tofauti na pale baada ya kufa akafufuka. Baada ya ufufuo, lile jina lilikuwa ni jina ambalo linapita majina yote. Huku nyuma alikuwa anaitwa Yesu, lakini baada ya kufa akafufuka. Alivyofufuka lile jina likawa ni jina ambalo ni la tofauti, na ndio maana tukitaja kwa jina la Yesu linaleta badiliko kubwa katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo nikajiona nianze kufahamu zaidi jinsi ya kulitumia hili jina na kutambua jinsi ambavyo lina nguvu. Na pia yule yule Yesu ambaye alikuwepo akitembea, lakini alivyokufa, alivyofufuka, akafufuka na utukufu wa tofauti, mpaka wale watu walikuwa wanatembea nao hawakuweza kumtambua. Ni kwa sababu ya ile nguvu ya ufufuko, na hiyo nguvu ya ufufuko ndio ambayo iko ndani yetu. Nitakapoikubali na kuipokea, nitaona badiliko katika maisha yetu yangu. Lakini pia tuliangalia kuhusu kweli na uongo, kuendelea kusimama katika kweli za Mungu kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Alitupa mifano mingi mchungaji alivyoanza kusimama na kweli 10 na ngapi zishafika. Kwa hiyo na sisi, mimi kuendelea kuziangalia, nimeendelea kufanyia kazi hiyo pia. Nilikuwa mwanzoni naona nina uongo mchache, lakini kila wakati ninapoendelea kukaa, nikachukua daftari langu nikaandika uongo mwingine, uongo mwingine, nishafikisha nyingi na naendelea kuziangalia, nachukua uongo, naweka kweli ya Mungu inavyosema. Halafu nilisema nilikuwa na uongo wa kuwa mvivu wa kuongea, lakini najitahidi kuachana na uongo huo. Kwa hiyo nakuwa natamka, nataja zile kweli za Mungu kuhusiana na zile uongo ambao shetani alikuwa amenitumikisha, na uongo mwingine ambao nilikuwa sifanyi, vitu vingine nilikuwa sifanyi, lakini natakiwa kufanya.
Amen. Baba Karen, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi jana nilijifunza vitu vingi, lakini kwa uchache nilijifunza kuhusu nguvu ya ufufuo. Mchungaji alitufundisha kwamba ile nguvu ya ufufuo tunapoitumia katika maisha yetu, yaani katika kitu chochote, hata kama kitu kilikuwa kimekufa, hakiwezi kubaki katika ufu, kitafufuliwa.
Hata kama vitu vilikuwa vimetawanyika, ukitumia ile nguvu ya ufufuo, vile vitu vitakusanywa na kuwekwa mahali pamoja. Lakini akatufundisha kwamba kufikia ule ufufuo kulikuwa na mateso na kulikuwa na kaburi, lakini hivi vitu vyote, akasema msalaba, kulikuwa na mateso, kulikuwa na msalaba. Hivi vitu vyote vina umuhimu wake, lakini kitu kinacholeta zaidi umuhimu na ukubwa katika vile vitu ni ule ufufuo, kwa sababu ingekuwa ni mateso pasipo ufufuo au msalaba pasipo ufufuo, hivi vitu vyote visingeonekana ni bora. Kwa hiyo msalaba unaonekana bora kwa sababu tayari kuna ufufuo ambao ulitokea, ufufuo, ule nguvu ya kumfufua Bwana Yesu. Kwa hiyo nikajifunza kwamba hivi vitu, mateso na msalaba ni vitu ambavyo inabidi vina thamani kubwa sana, lakini thamani yake inaletwa na ufufuo. Alipokuwa anafundisha baadaye nikawa na tafakari, nikatafakari mfano mdogo sana hafifu tu kwenye nyumba, kwamba ukiwa unajenga nyumba, unajenga kuta, unaanza kuweka tofali, nyumba inaonekana, unapiga plasta, nyumba inaonekana. Lakini ukiweka rangi, watu waliokuwa wanaiona ile nyumba ile sasa wanaiona tofauti kwamba nyumba imependeza, lakini sio kwamba hii kuta zilikuwepo, plasta ilikuwepo, lakini ulipoweka rangi watu wanaanza nyumba imekuwa nzuri, imependeza. Lakini nilikuwa nafikiria mimi hivyo, lakini sio mfano halisi kwamba unaweza kulinganishwa na ufufuo wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nilijengwa sana na kuzidi kuijua zaidi ile nguvu ya ufufuo, ile nguvu iliyomfufua Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukajifunza kuhusu utajiri. Mchungaji alitufundisha maana halisi ya utajiri, kwamba utajiri hauhesabiwi kwa vitu ambavyo mtu anavyo, vitu ambavyo anavyo, pesa alizonazo, nyumba alizonazo, vitu alivyonavyo vinavyoonekana. Ila utajiri kwetu unahesabiwa kwa namna gani inayagusa maisha ya watu wengine. Akasema hata kama na plani kufanya kitu chochote, na mpango wa kufanya kitu fulani, biashara fulani, kazi fulani, kama hii kazi kama haiwagusi watu wengine, hata kama atakuwa napata pesa nyingi, napata vitu vingi kupitia ile kazi, itakuwa ile kazi sio utajiri, haina maana sana, ila maana inaletwa na namna gani mimi nawagusa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo nimejifunza jana.
Amen. Haleluya.